Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba malengo ya vita huko nchini Ukraine lazima yatimizwe na kwamba malengo hayajabadilika, yako pale pale. Rais huyu wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa malengo yaliyowekwa na Moscow huku nchini Ukraine mnamo Juni mwaka 2024 hayajabadilika. Ametoa maoni hayo wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari wakati akikutana na rais wa Belarus Alexander Lukashenko kwenye kisiwa cha Valaam. Haya siyo masharti, lakini ni malengo. Nilielezea malengo ya Urusi hapo awali. Tuliambiwa kuwa haijulikani ni nini Urusi ilitaka. Naam, tulifafanua Juni mwaka uliopita wakati wa mkutano wa uongozi wa Wizara ya Mambo ya Kigeni, alisema Rais Putin. Amesisitiza kuwa lengo kuu ni kuondoa chanzo cha mgogoro huo na kutatua masuala ya kibinadamu yanayotokana na mzozo huo. Anasema kukatishwa tamaa kote kunatokana na matarajio makubwa. Hii ni sheria ya jumla inayojulikana, Rais Putin alisema akijibu ukosoaji wa sera yake ya kigeni. Rais huyo wa Urusi amesema kwamba ili wamalize operesheni yao maalum ya kijeshi nchini Ukraine ndipo ambapo wataachana na vita katika taifa hilo, vinginevyo labda kuwe na mazungumzo ambayo yatakubaliana na kile ambacho lengo kuu la mapambano hayo litaweza kufikiwa. Amesisitiza kuwa lengo kuu ni kuondoa chanzo cha mgogoro huo na kutatua masuala ya kibinadamu ambayo yanatokana na mzozo huo. Amesema Urusi kamwe haitakatishwa tamaa, lazima itaendelea na operesheni yake. Mataifa magharibi yameleta silaha nyingi nchini Ukraine, lakini bado tumeendelea kupambana licha ya kuwepo kwa vikwazo vingi. Urusi imeendelea kupambana. Kulingana na Putin, kusuluhisha mzozo wa Ukraine kunahitaji majadiliano ya kina, mazungumzo ambayo lazima yafanyike sio hadharani, lakini badala yake yawe ya utulivu na utulivu wa mchakato wa mazungumzo. Endelea kuwa nasi wakati wote, ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment. Naitwa Adam Hussein.